Nchini Tanzania kuna wasanii ambao wameweza kujijengea heshima kupitia muziki, na hii ni baada tu ya kufanya baadhi ya mambo ambayo yameweza kuufanya huu muziki kuonekana kuwa na thamani. Tunafahamu Dully Sykes ni moja kati ya artist ambaye anaheshimika sana kwenye muziki kwa kuwasaidia wasanii, lakini pia kuisababisha Bongo Flava kuweza kusimama na kuwa hapa. Lakini pia Ambwene Yessayah AY ambaye pia leo anahusu kupitia Tatu Safi, Tatu Chafu za SNS, Simulizi na Sauti, ni moja kati ya artist ambaye naye pia anaheshimika sana, ama jina lake limeweza kuwa na heshima kwenye muziki wa Bongo Flava kutokana na kuwa moja kati ya artist ambaye aliweza kutengeneza njia ama barabara kwa baadhi ya wasanii kuwa na spirit ya kufanya muziki kimataifa zaidi. Mzee wa Commercial kupitia Simulizi na Sauti, Tatu Safi, Tatu Chafu. Mimi ni Jacob Medic Zedek Jan Man with the Magic Voice na husu hapa. AY ni msanii ambaye huwa hazungumziwi sana, yani ni msanii ambaye huwezi kumsikia anazungumziwa kwa kufanya tukio fulani this and that. Ukimwona anazungumziwa na media, basi huyu jamaa utaona anazungumziwa kwenye masuala ya kibiashara zaidi. Ni mshikaji ambaye amejiposition kwenye michongo kama hiyo, lakini pia ni msanii ambaye hawezi kumsikia akijihusisha na masuala ya beef, yani kumsikia Ambwene Yessayah ana beef na msanii mwingine, Ambwene Yessayah hapatani na msanii fulani, Ambwene Yessayah ana matatizo ama migogoro na media ama wadau wa muziki. Hii ni michongo ambayo huwezi kuisikia kwenye career ya kimuziki wa bwana Ambwene Yessayah. Na ukiachana hilo, pia upande wa skendo, Ambwene Yessayah AY huko huwezi kumkuta, yani ni msanii ambaye ni safe, mtu ambaye anajitahidi maisha yake kuwa clean. Huwezi kumsikia akizungumziwa katika mambo ambayo ni negative kwenye jamii, and that's why amekuwa miongoni mwa artists ambao wanaheshimika sana kwenye music industry ya Bongo Flava. Sasa hapa nataka nikusogezee ngoma tatu bora ambazo tangu Ambwene Yessayah ameanza game mpaka hapa ambapo leo ameweza kufika, kwa namna moja ama nyingine, hizi ndio ngoma tatu ambazo zimeweza kuleta tija ama chachu ya maendeleo yake kimuziki. Single namba 3 ni Yule. Unalikumbuka Yule way back miaka ya 2004, 2003 huko. Yule ndo single ambalo mashabiki wengi wa muziki waliweza kumfahamu bwana Ambwene Yessayah, ukiachana kuwa alikuwa East Coast team way back, but kama solo artist hili single iliweza kumtambulisha vizuri sana. Na ukizungumzia maana halisi ya commercial, Ambwene Yessayah kupitia hili single la Yule ndo single ambalo alianza kudhihirisha kuwa ni real commercial. Hili single ilikuwa ni ngumu sana kumdefine kama Ambwene Yessayah ni rapper ama ni singer, kwa sababu kupitia Yule ni single ambalo alifanya rap singing, yani alichana pamoja na kuimba, yani inaitwa rap singing. Rap singing ni sound ambayo way back haikuwa ikitiliwa maanani sana. Watu wengi walikuwa haifahamu sana hii sound, but now time tumekuwa tukiona wasanii wengi wa rap wakijitahidi kuifanya. Yule imeweza kushika nafasi ya tatu kama moja ya single ambayo iliweza kumnyanyua Ambwene Yessayah AY kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Single namba 2 kwenye ngoma tatu ambazo aliwahi kuzifanya msanii AY na ni heavy ni single la Touch Me ambayo alimpa shavu mwamba kutokea Jamaica, Sean Kingston. Unajua, nimeliweka hili single kama moja kati ya single ambalo ni heavy na ni positive sana, and that's why limekuwa na mamlaka kuhusu hapa, kutokana kuwa AY hii ilikuwa ni season ama ulikuwa ni ukurasa wake wa usanii ambao amewekeza kimataifa zaidi. Ukiangalia upande wa collab ilikuwa ni heavy, hatukuwahi kutegemea hata siku moja kama msanii kutokea nchini Tanzania ana uwezo kufanya kazi na msanii wa Marekani. Ilikuwa ndo kazi ya kwanza ya msanii kutokea nchini Tanzania kufanya kazi na msanii wa Westside, so ilikuwa ni kitu positive sana. Hili single lilitoka mwaka 2014, uwekezaji kuanzia audio mpaka video kilikuwa ni kitu heavy sana, na video iliweza kufanyika nchini Marekani. Video ilikuwa ni kali sana, ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kutengeneza historia ya msanii huyu. Yani hata kama leo akitutoka tutasema aliweza kufanya uthubutu kwa kuanza kufanya kazi na wasanii ambao walikuwa na upepo mzuri sana kimasoko duniani. Sean Kingston pamoja na AY, Touch Me imeweza kushika nafasi ya pili kwenye ngoma tatu bora za msanii huyu AY. Na single namba 1 ambayo ni heavy kwenye career ya kimuziki wa msanii Ambwene Yessayah ni Zigo Remix. Hii ni single ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kutokana na kuwa ndio single ambayo imeweza kutengeneza historia kwenye career ya kimuziki ya msanii huyu. Kwanza kuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki. Upande wa views on YouTube ndio single ambayo lina views wengi kwenye career ya kimuziki ya msanii huyu Ambwene Yessayah, Zigo Remix, na pia ndio collabo kubwa ambayo aliweza kuifanya kwa kumshirikisha msanii mkubwa wa Afrika Diamond Platnumz.
Katika ubora wake. Tunafahamu AY ameshafanya collab na wasanii wengi tu kama P Square way back sana, kipindi ambacho hakukuwa na ushindani ama kuangalia kwa jicho la tatu hawa wasanii ambao wanawekeza zaidi kwa kuhakikisha kuwa wanajitanua kimataifa. So hii ilikuwa ni collab ya ndani, AY featuring Diamond Platnumz, Zigo Remix. Hii ndo collab ambayo ni heavy na ndo collab ambayo iliweza kufanya vizuri sana upande wa audio mpaka video. So imeweza kutengeneza kitu kwenye career ya kimuziki wa AY kwa sababu baada ya kutoka kwa hii kazi na kufanya vizuri, aliweza kuhusu kwenye moja ya concert huko South Africa kutokana na hii kazi kuweza kufanya vizuri kwenye sehemu mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika. Zigo Remix. Tukiachana ngoma tatu ambazo ni heavy na ni bora ambazo amezifanya msanii huyu Ambwene Yessayah AY, na kushusha pia kwenye ngoma tatu positive ambazo msanii AY aliweza kupewa mashavu na yeye kuweza kuhusu humo, aliweza kuzitendea haki sana na kuzipa marriage kazi hizo. Single namba 3 ambalo msanii Ambwene Yessayah aliweza kupewa mashavu AY na kuhusu ni single inaitwa Full Shangwe kutokea kwa Hussein Machozi. Tunakumbuka way back Hussein Machozi alikuwa kwenye upepo mzuri sana kutokana na muziki ambao alikuwa anaufanya. It was a real bongo flavor, lakini pia ukiachana hilo, Hussein Machozi kila kazi ambayo alikuwa anaitoa ilikuwa na mapokezi makubwa. Sasa kumpa shavu kwenye Full Shangwe Remix iliweza kuifanya hii single kuwa kali sana. Version ya kwanza Hussein Machozi kupitia Full Shangwe aliweza kumpa shavu artist kutokea nchini Kenya DNA, but remix alimpa shavu AY na video aliweza kuifanyia hii single na sio ile single ambayo aliweza kufanya na DNA kutokea nchini Kenya. So Full Shangwe Remix ndio ikawa single ambayo aliweza kufanya vizuri sana mitaani na pia kwenye mainstream. Ni moja kati ya single ambayo AY aliweza kuchanika mbaya mbovu, yani alishusha mistari mistari hatari hatari. Single namba 2 ambalo msanii AY Ambwene Yessayah aliweza kupewa mashavu na kuhusu kwake humo ndani aliweza kuitendea haki, yani aliweza kuimada. Ni single ambayo inaitwa Cocoa and Chocolate. Hii ilikuwa ni project ya wasanii mbalimbali hapa Afrika waliweza kutengeneza linki moja na kuweza kuhusiana na masuala ya kilimo. Hey, walikuwa na promote swala zima la kilimo hapa Afrika kuhakikisha kwamba mazao yanakuwa mengi sana kwenye nchi mbalimbali za Kiafrika. So ilikuwa ni linki ya wasanii mbalimbali na kutokea nchini Tanzania AY aliweza kuhusu humo ndani. Sasa hii project msanii huyu kuweza kuhusu humo ndani aliweza kuwa mada wasanii wote ambao walikuwa wamehusu kwenye hii project. Kulikuwa kuna wasanii wengi tu, watu kama kina D'banj. Verse ya AY ndio iliweza kutengeneza heshima kupitia hili single, kwa sababu tunafahamu AY upande wa tongue twist ni mkali, na hii single ilikuwa ni single ya kuchezeka, but kupitia verse yake aliweza kupewa mamlaka kwa beat kuweza kubadilika ili kuweza kumpa nafasi kuweza kulitawala beat, kwa sababu baada tu ya beat kuweza kuswitch na kukaa katika mtindo wa rap aliweza kushusha mistari ya hatari hatari sana, na kuna baadhi ya wasanii kutokea Marekani waliweza kuelewa kile ambacho aliweza kukifanya msanii huyu AY kupitia Cocoa and Chocolate, na kupitia hii project iliweza kumfanya msanii huyu kuanza kuwekeza upande wa michongo mingine mbali na muziki, na ndo project ambayo iliweza kumtengenezea linki ya kumkutanisha yeye na Barack Obama pale White House nchini Marekani. Cocoa and Chocolate. Pini namba 1 ambayo ni heavy na limeweza kushika nafasi ya kwanza kama moja ya single ambayo AY kupewa mashavu ama kuhusika ama kuhusu kwenye hiyo kolabo, aliweza kufanya kitu cha ajabu positive. Ilikuwa ni kolabo kati yake yeye Ambwene Yessayah AY pamoja na Mwana FA. Habari ndo hiyo. Hii ilikuwa ni single ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album ambayo ndo alikuwa ametoka kwenye kundi la East Coast Team na alikuwa anajitegemea kama solo artist. Sasa ilikuwa ni collabo, yani ilikuwa ni ngoma ya pamoja kati ya AY na FA. Hii single iliweza kufanya vizuri sana na iliweza kudhihirisha kuwa AY pamoja na FA ilikuwa hawabebwi na kundi, yani kuwepo kwa East Coast Team ilikuwa sio kitu tu, bali hata wao wenyewe kufanya kazi wao kama solo artists walikuwa bado ni wanoma. Sasa ulikuwa ni mkakati ambao ulikuwa umetengenezwa, kwani habari ndo hiyo. Ilikuwa ni Anthem Africa, ukizingatia kile ambacho aliweza kukifanya mwa msanii AY, ilikuwa ni madhara, ilikuwa ni madhara, yani ni madhara mazee ebana, nasikia harufu ya Ankara. Habari ndio hiyo, ndio imeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni heavy kwenye career ya kimuziki wa mwamba Ambwene Yessayah.
Best collabos ever. Tukiachana collabo tatu ambazo ameweza kupewa na kuweza kufanya kitu na kusogeza kwenye phase nyingine hapa na kusogezea mambo matatu muhimu ambayo ni positive, mambo ya ajabu positive ambayo msanii Ambwene Yessayah AY anaishi nayo na nadhani mfano wa kuigwa kwa wasanii pamoja na jamii kiujumla. Jambo la kwanza ni sustainment ya muziki wake. Huyu ni msanii ambaye yupo kwa kipindi kirefu sana kwenye game na ameweza kulitawala game kwa kipindi kirefu sana bila kushuka. Anaungana na wasanii kama Dully Sykes ama Mr Blue, lakini unajua wasanii wengi sana ambao walikuwa wakifanya game way back, utaona kwenye miaka 2010 pale wanaanza kustack ama wanaachana kabisa na muziki. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa msanii AY Ambwene Yessayah ambaye amefanya muziki katika kipindi kirefu, na si hivyo tu, lakini pia kufanya kwake muziki kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa hilo ndio jambo la kwanza ambalo ni positive sana, kusustain kwenye game kwa kipindi kirefu. Ukiachana hilo, mafanikio yake ya kimuziki ndani ya muziki na nje ya muziki. Ambwene Yessayah ni moja kati ya artist ambaye ni real commercial artist na muziki umeweza kumlipa ipasavyo. Kupitia muziki pia ameweza kujiongeza na kuanza kuwekeza kwenye michongo mingine ambayo pia imeweza kumfanya kutengeneza pesa ndefu na kuona muziki una thamani. Unajua muziki unaweza usitengeneze pesa, lakini muziki ukatengeneza njia za wewe kuweza kuingiza pesa. Msanii AY kupitia hili anadhihirisha. AY aliwahi kuwa na share kupitia kipindi cha Mkasi. AY aliweza kutuonesha mashamba yake ambayo amewekeza kwenye kilimo na michongo mingine, na hii ilidhihirisha kuwa kweli muziki, msanii yote ambaye akiamua kuwekeza vizuri na kuhakikisha kile ambacho ana deliver kinaweza kutengeneza pesa, kinaweza kuongeza pesa ndefu sana na kukufanya kuwa msanii ambaye unaamini kwamba muziki umekunufaisha. Ukiachana hilo swala, pia AY ni msanii wa mwanzo kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki nje ya mipaka ya Tanzania. AY ndio msanii aliyeanza kuwekeza upande wa video kali na kubwa kutoka kwa directors tofauti tofauti hapa Afrika. AY ndio msanii ambaye kupitia kazi zake aliweza kuleta mafanikio makubwa sana, na hili kutokana na uwekezaji mzuri, kwa sababu tulikuwa tunaona AY anatoka nchini Tanzania anaenda kufanya kazi Ogopa DJs, kazi zinakuwa kali, anakuwa nominated Channel O, si mara MTV, wapi, na ana tuzo zaidi ya 20. So haya ni mambo positive matatu ambayo mtu yote inabidi kujifunza kwamba unapokuwa unapata chance kwenye michongo fulani, hakikisha unafaidika kutokana na kile ambacho unakuwa unawekea nguvu. Na kurudisha pia kwenye mambo matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine Ambwene Yessayah anazingua mbaya mbovu, yani ni madhara kwenye muziki wake, ni madhara kwenye jamii. Tunafahamu AY ana mafanikio makubwa sana kwenye muziki, lakini AY kasi yake ya kimuziki ipo chini sana. Huyu ni msanii ambaye anatoa kazi mara moja kwa mwaka ama sometimes anakaa kwa kipindi kirefu sana bila kutoa ngoma. Yani mtu ambaye hajataka kuzungumziwa kupitia kazi, though azungumziwi kupitia scandal ama beef kama hapo mwanzo nilivyokuwa nimekwambia. Tunaamini ukitaka kuonekana ni msanii mkali, kudhihirisha kuwa kwenye ile game wenye mnoma ni kuhakikisha kwamba anatoa ngoma back to back na ngoma ambazo ni hit. So upande huu AY anafeli mbaya mbovu. Jambo la pili, licha ya mafanikio yake kwenye muziki, msanii AY tuliamini kutokana na uzoefu ambao wanao na mkwanja ambao ameweza kuutengeneza na kuwekeza kwenye michongo mbalimbali, huenda ingekuwa ni time ya yeye kuweza kumiliki lebo na kuanza kutengeneza pesa kupitia lebo ambayo anakuwa ameianzisha, lakini pia kuhakikisha wasanii fulani wanaweza kupiga hatua kupitia lebo yake. Huu mchongo hatujauona kwa AY, though kuna kipindi tulianza kumsikia anafanya kazi na Ommy Dimpoz, mara Stereo, ikaja kufikia hatua tukasikia ametangaza kwamba afanye kazi na msanii yoyote. Hii ni challenge kwake. Tunaamini AY kwa kuwa ni mtu ambaye anajua biashara ya muziki, kungekuwa na urahisi mkubwa sana wa yeye kuweza kumiliki lebo na kuwa miongoni mwa lebo kubwa zenye mafanikio makubwa kwa AY mwenyewe pamoja na wasanii ambao wapo kwenye lebo, hasa katika level ya kimataifa. Lakini hili hatulioni kwa msanii AY, so anaonekana kama ni msanii ambaye ni mbinafsi, yani mtu ambaye amefanikiwa yeye tu, basi hataki wasanii wengine waweze kufanikiwa kupitia mgongo wake. Jambo la tatu pia ambalo ni negative sana kutokea kwa AY, ni msanii ambaye ni msiri sana. Yani huyu jamaa mafanikio yake kwa asilimia kubwa ni ngumu sana kuweza kuyatambua, yani mpaka umchimbe sana. Ni mtu ambaye hapendi kuweka wazi, na tunafahamu kabisa wewe ukiwa ni role model wa watu wengine inabidi uweze kuonesha yale mafanikio ambayo umeweza kuyapata kupitia muziki, kuweza kuwa inspire vijana kuweza kuwekeza kwenye muziki na kuamini kuwa muziki ni sehemu inaweza kutengeneza pesa, money mapene changes. Sasa usiri wa msanii huyu unadhihirisha kuwa Huu muziki ni wa watu ambao ni wachache, yani wasanii wachache. Mtu anapata mafanikio hataki kusema kwamba mimi nilipita njia moja, mbili, tatu. Hii kwa AY hatujawahi kuiona, so ni mchongo ambao anazingua mbaya mbovu. Ambwene Yessayah AY ameweza kuhusu hapa kupitia tatu safi tatu chafu za SNS. Mimi tu Jacob Medic Zedek Jahan Man with the Magic Voice. Uendelea kuchill nasi na kila kitu kiweze kukaa mahala pake. Unatamani msanii upi aweze kuhusu hapa kupitia tatu safi tatu chafu tuweze kumuona ubora wake ya kimuziki, ngoma zake tatu kali, ngoma zake tatu ambazo aliweza kupewa mashavu na kuweza kufanya kitu, lakini pia mambo matatu positive ambayo ni bora na mambo matatu ambayo anazingua mbaya mbovu na huenda kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuyafanyia kazi. End of the story for today. Madhara